Pita kwenye Biblia
And I met a place somewhere.
na nikapata mahali fulani
There was somebody who was put in a prison
kuna mtu aliyewekwa gerezani kwa muda mrefu zaidi.
for a very long time. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And we know the experience of prisons.
Na tunajua hali ya gerezani sio mahali pazuri.
It is not a good place. How many of you have ever been in a prison?
Ni nani wamewahi fika kwenye gereza?
Hallelujah.
Kwa udhibitisho wa mkono.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You've ever been in a prison somewhere?
Umewahi kuwa gerezani mahali fulani?
Hey! Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I'm not talking about a cell.
Sizungumzii juu ya jela,
No, I'm talking about jailer.
nazungumzia juu ya jela.
That is the prison itself.
Hiyo ndiyo gereza yenyewe.
You've gone to court.
Umeenda kotini
You've been sent to prison.
ukaelekezwa gerezani.
You are judged and sent to prison.
Hakimu wako alikuelekeza gerezani.
How many of you have ever been there?
Wangapi wamewahi kuwa mahali pale?
Hallelujah. Then how many of you have ever been in a cell, a police cell?
Wangapi wamekuwa kwenye jela ya polisi?
I don't want to know how, why.
Sitaki kujua ni kwa nini,
Because I know sometimes it's funny.
kwa sababu mara nyingine hushangaza, nachekesha.
Our friend just told us today, just the other day, he found himself there.
Ndugu yetu ametuambia siku ya leo, juzi tu alipatikana ako mahali pale.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
It may be true, it may not be true.
Inaweza kuwa ni kweli ama si kweli,
But you find yourself in a cell.
lakini ulipata huko kwenye jela.
Now there is this place beyond this police cell.
Kuna mahali hapa ambapo zaidi ya jela inaitwa gereza.
It is called a prison. Now in prison, you are arrested.
Katika gereza umeshikwa.
What is arresting? What is arresting?
Kushikwa ni nini?
When you are arrested, it means you are restricted.
Kama umeshikwa inamaanisha umeweka
Some of your rights you have been denied.
haki zako umenyimwa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
You cannot act freely.
Hauwezi ukahudumu kwa uwazi,
You act under some laws that you don't even like them.
unafanya kwa chini ya sheria ambayo huzipendi,
But it is a must you do what they want you to do.
lakini lazima ufanye kile unapaswa kufanya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Many people have gone under through the prison
Watu wengi wameenda chini ya gereza
of different kinds.
ya hali tofauti.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
But I came to discover just the other day,
Na nikakuja kutambua hivi juzi tu,
not every prison is meant for punishment.
sio kila gereza imewekwa kwa kuadhibu watu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Not every prison is meant for punishment.
Sio kila gereza imewekwa kwa uadhibu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
We have seen many people, after they went through a prison period, they came out and became leaders.
Tumeona watu wengi baada ya kwenda kwenye gereza muda wake wakatoka na wakawa viongozi,
They came out and became great people.
wakatoka na wakawa watu wakubwa.
We can see that in the Bible and even in the lives today.
Tunaona hiyo kwenye Biblia na hata kwa maisha siku za nimeona watu waliotoka kwenye gereza na wakawa marais.
I have seen people who came from the prison and became the presidents. I have seen people who came out of prisons and became MPs, became big people we honor.
Nimeona watu waliotoka kwenye gereza na wakawa wabunge, wakawa watu wakubwa wenye heshima, lakini walitoka kwenye gereza.
But they came from the prison. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I've seen people coming from prisons and right now they are dining with the kings.
Nimeona watu wakitoka kwenye gereza na sasa hivi na wanakaa na mafalme.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
In their lives, prisons was only meant to preserve them for the time appointed.
Katika maisha yao gereza ilikuwa imewekwa tu kuwalinda kwa wakati ambao unafaa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I am saying prison in their life was meant to preserve them.
Ninasema gereza kwa maisha yao iliwekwa tu kuwalinda.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You may be going through a prison.
Unaweza kuwa unapitia kwenye gereza, sijui ni gereza ipi.
I don't know what kind of a prison. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Your prison may be sickness.
Gereza inakuwa ni magonjwa, pengine uko mgonjwa kila sasa na wakati.
Maybe you are sick every now and then. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
You are going through sicknesses.
Unapitia magonjwa na hujui ni kwa nini, na unaomboleza, unaambia Mungu, kwa nini mimi?
You don't know why. And you are lamenting. You are telling God, why me? Why is it just me going through sickness now and then?
Kwa nini mimi tu kupitia magonjwa hapa na pale?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Let me tell you, maybe that sickness is your prison.
Wacha nikwambie, pengine hiyo magonjwa ni gereza yako, haiko hapo kwa
It is not there to kill you. It
Wakati nyingine kama tuko afya pale nje tunafanya mambo
when we are healthy and out there, we do things that takes away the glory of God in our lives.
inatoa utukufu wa Bwana katika maisha yetu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So God makes sure that He puts you in a prison, not to kill you, but to preserve you for the next time, for the time appointed for you.
Na Mungu anahakikisha kwamba anakuweka kwenye gereza sio kukuangamiza, lakini kukulinda kwa wakati ujao, kwa wakati ambao umetengwa kwako.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Imprisonment
Gerezani
for some people, it is only meant to prepare them, to prepare them.
kwa watu wengine imewekwa tu kuandaa, kuandaa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
To prepare them for the challenges that are coming ahead.
Kuandaa kwa machangamoto ambayo yanakuja mbele.
Praise be to the living God.
Bwana asifiwe.
I remember Moses, he grew up in Egypt,
Ninakumbuka Musa alikuwa akiwa Egypt, Misri, katika makao ya mfalme
in the palace, in Egypt.
akiwa Misri, lakini siku moja alihukumiwa
But one day, he was judged after killing an Egyptian.
baada ya kumuua Misri.
He was thrown into a prison.
Aliwekwa kwenye gereza, aliwekwa kwenye gereza, lakini pale gerezani ilikuwa tu gereza,
He was thrown in a prison. But their prison was not just a prison. He was thrown in the wilderness.
aliwekwa kwenye nyikani na wakamwambia enda na ufe katika nyika.
And they told him, "Go and die in the wilderness." In their mind, they thought the prison will kill Moses.
Kwa mawazo yao walifikiria mgereza itamuua Musa, lakini Mungu alikuwa na sababu ya kwamba gereza ya
But God had purpose that in that prison of Moses, God is allowing him to see the challenges.
anamruhusu kupitia changamoto, anamuandaa kwa changamoto ijayo, kwa wakati unakuja.
He's preparing him for the challenges ahead. Because time was coming that Moses went back in the wilderness with the children of Israel.
Musa akarudi nyikani na wana wa Israeli, na kwa uzuri zaidi
Lucky enough, Moses was familiar
Musa alikuwa wa kawaida
with the challenges of the wilderness because he was there.
na changamoto ya nyikani kwa sababu alikuwa pale.
You may be going through sickness today.
Unaweza kuwa unapitia magonjwa fulani
Just to encourage someone tomorrow and tell them I was there.
na nataka ya kwamba nilikuwa mahali pale,
You tell them I was also sick.
kuna wakati nilikuwa mgonjwa, lakini Mungu wa mbinguni akabadilisha mambo,
But God of heaven change the situation. It will encourage this person.
itamtia moyo huyu mtu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, neighbor, your prison is not here to kill you.
Ambia jirani, jirani, gereza yako haiko hapo kuangamiza.
Your prison is here to train you.
Gereza yako iko hapo
Is here to strain you.
inakuelekeza, inakuelekeza.
To train you. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
It is training you
Inakufunza na inakuandaa kwa wakati wako.
and preparing you for your time. Praise God.
Bwana asifiwe.
Imprisonment is meant to strengthen someone.
Gereza imewekwa kutia mtu nguvu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
When you go through a prison, you come out a new person.
Wakati unapitia kwenye gereza utakuja mtu mpya.
I was listening to a preacher.
Nilikuwa nasikiza kwa mhubiri fulani, unajua mahubiri,
You know this preacher. He calls himself commander.
anajiita mwanasheria.
He's commander. Praise God.
Amen.
Do you know commander? The preacher commander.
Mtu wa maamuzi
This guy called Nganga. Praise God.
anaitwa Mtumishi Ng'ang'a alisema
He said he has been in prison for a very long time.
amekuwa kwenye gereza kwa muda mrefu zaidi,
And what caused him to go there?
lakini kinamfanya akaenda pale, alikuwa anakiri
He was confessing that he did bad things.
alifanya mambo mabaya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
He raped women.
Aliwanajisi wamama, akaibia watu,
He robbed people. He stole from people.
aliibia watu, hadi wakati siku moja akajipata gerezani.
Until one day he found himself in prison. Now something happened in the prison.
Kitu kikafanyika gerezani,
Maybe if he could not have gone in prison, he could have been killed.
pengine angeenda gerezani angeuawa, lakini Mungu alikuwa na sababu na yeye na kumwokoa, akamwelekeza gerezani, na hapo gerezani akaokolewa.
But God had a purpose with him. And to save him, he didn't send him in prison. Now in prison, he got saved. And when he came out, he was telling people, he bought a Bible on his way home.
Na alipotoka alikuwa anaambia watu, alinunua Biblia akiwa anaelekea nyumbani, akanunua Biblia akaanza kuhubiri.
He bought a Bible and he started preaching. Now, he's a servant of God, a respected one.
Sasa ni mtumishi wa Mungu, mheshimiwa.
What happened?
Nini kilifanyika?
He was prepared inside the prison.
Aliandaliwa kwenye gereza.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, neighbor, my prison
Ambia jirani, jirani, gereza yangu
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
For some people, imprisonment is meant to keep them for the new level.
Kwa watu wengine gereza imewekwa kuwaweka kwa nafasi nyingine.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Imprisonment is meant to keep you and prepare you for a new level.
Gereza imewekwa kukuweka na kukuandaa kwa nafasi nyingine.
Maybe the level you are meant to go to, you cannot face it the way you are.
Pengine nafasi unayoandaliwa kuwekwa
You need to be prepared.
hautaiona hivyo vile ulivyo, lazima uandaliwe,
The only place you can be prepared from is the prison.
na pale unaweza kuandaliwa ni gerezani,
So God has purposed it that you go through that imprisonment, not because He's punishing you.
na Mungu amesababisha ukapitia gereza hiyo, si kwa sababu anakuadhibu, anakuandaa kwa nafasi nyingine.
He is preparing you for a new level. Tell your neighbor, neighbor, I am ready for my new level.
Ambia jirani, jirani, niko tayari kwa nafasi mpya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
What is your own imprisonment?
Ni nini gereza yako?
What is your own imprisonment?
Ni nini gereza yako?
Is it sickness?
Ni magonjwa?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
There are some people who are in prison in sickness.
Kuna watu wao kwenye gereza kwa magonjwa.
Someone to give my interpreter water, kindly. Praise God.
Bwana asifiwe.
You know, it is not easy for him to.
Amen, amen, amen.
So when you bring water, wapi kiongozi wa vijana? I know this is her doing. When you bring water, remember this guy. Remember this servant of God. Hallelujah.
Amen.
Now, what is your imprisonment?
Gereza yako ni nini?
Maybe it is setbacks.
Pengine ni maanguko.
Setbacks.
Ni maanguko.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Every time you try to do something,
Kila wakati unapojaribu kufanya kitu,
when you are almost,
wakati uko kwenye hali hiyo, uko karibu kukathibitisha, kitu kinafanyika, unarudi kwa nafasi ya sifuri, unashindwa kuelewa, nilianza tena, unasonga, unafanya zaidi, na kabla ya kufika kitu kinafanyika, unaanza tena.
succeeding, something happens. You go back to square zero. You do not know why. You start again. You move and move. You work hard for it. When you are almost, something happens. You start again. Those are called setbacks.
Hiyo inaitwa mianguko,
And they are in your lives.
na unayo katika maisha yako, haujui nini inafanyika.
You don't know what is happening. Your life is looking like a hell because of setbacks.
Maisha yako inakaa kama na maanguko mengi,
There is no progress.
haina msongo mzuri, na unauliza Mungu, ni nini nilifanya?
And you are asking God, what did I do? Why me?
Ni nini? Kwa nini mimi?
Why can I not prosper like other people?
Kwa nini siwezi kuendelea kama watu wengine?
There are setbacks in your life.
Kuna maanguko ndani yako, haujui ni nini.
You don't know what it is. Let me tell you, it is a prison, not to finish you, but to prepare you for a new level.
Wacha nikwambie, hiyo ni gereza, sio kuangamiza, lakini kukuandaa kwa nafasi nyingine.
Maybe the level you are going to, maybe the level you are about to enter.
Pengine nafasi unayoenda, pengine nafasi unapoenda hauwezi kwenda
You cannot enter with that mindset.
bila hiyo mianguko,
You cannot go there with the mindset you are having today.
hauwezi kufika pale bila na mawazo ulionayo.
So God is making sure that you have setbacks until you are ready to face the new level.
Mungu anahakikisha kwamba lazima uwe na mianguko ili ukatayarishwe kufikia wakati ule.
Tell your neighbor, neighbor, make sure you tell your neighbor, touch your neighbor, tell them, neighbor, I am ready for the new level.
Ambia jirani, jirani, ambia jirani yako, guza jirani yako, ambia jirani, niko tayari kwa nafasi nyingine, niko tayari kwa nafasi nyingine ya maisha yangu.
I am ready for a new level of my life. Maybe your imprisonment is failure.
Pengine gereza yako ni maanguko kila wakati, kila kinachofanya unashindwa, unaanguka muda mrefu, umeanguka muda mrefu mpaka unashindwa nini cha kufanya.
Every time, everything you do, you are failing. You have failed long enough. You have failed long enough until you don't know what to do. Today, I have a word for you.
Lakini leo niko na neno kwako, maanguko yako haiko tena kukuangamiza, lakini iko hapo kuandaa kwa nafasi nyingine.
Your failure is not there to finish you, but it has been preparing you for a new level. That level is here today.
Hiyo nafasi iko hapa leo, hiyo nafasi iko hapa leo.
That level is here today. Say Jesus.
Ambia Yesu, sema Yesu, niko tayari, niko tayari kwa nafasi nyingine.
Tell Jesus, I am ready. I am ready for the new level. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe your prison is isolation.
Pengine gereza yako ni kutengwa, umetengwa na watu
You have been isolated by your people.